Subscribe Miujiza TV.
Tuko na waratibu wa Nyamonge Sports, tutazungumza nao kuhusiana na issue kubwa ambayo imewaleta hapa, lakini pia kuhusiana na michezo yao, nini hasa hamasa kuelekea kuja hapa kwa Watanzania kwa kuwasupport watu wenye mahitaji muhimu. Mratibu, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Kwa vizuri.
Niko poa.
Umependeza.
Asante.
Sawa, kwa majina unaitwa nani, lakini pia hapa amekuja kufanya nini?
Kwa majina naitwa Happiness Mgala, ni mratibu wa Nyamonge Sports.
Main content hasa ambayo imewaleta hapa upande wenu ni kitu gani?
Kilichotuleta sisi hapa leo tumejumuika na Nyamonge Sports ni kuja kuwatembelea ndugu zetu ambao wana matatizo ya kusikia. Tumekuja kuwa nao karibu na kushare nao vitu vichache ambavyo tumejaliwa kwa siku ya leo.
Okay. Mratibu msaidizi.
Habari.
Salama, kwema?
Safi kabisa.
Umependeza.
Nashukuru sana.
Sawa. Mratibu, pacha wako hapa amezungumza kwamba content kubwa nyie ni kuweza kuwasaidia watu hao wenye matatizo binafsi. Kwa upande wenu kama taasisi mlifikiria kitu gani mkasema kwamba mje kwa watu hawa sio watu wengine?
Kwanza kwa sababu pia ni watu wenye uhitaji. Kuna sisi kama wadau wa michezo tukaona kuna umuhimu wa kuwatembelea na kuwapa chochote tutakachokuwa nacho, lakini pia tumekuja pia kwa ajili ya kwa sababu tuna tamasha mwezi wa 5 kwa ajili ya tunaita bonanza kwa ajili ya watu wenye changamoto za kuona, na tukaona katika kuamsha kuweka awareness watu wajue hichi kitu kipo, ibidi tufike na hapa kuhamasisha.
Nyamonge mmeamua kuleta ladha tofauti kuwaleta watu wenye ulemavu wa macho kwenye kushiriki tamasha lenu. Pengine labda itakuwa imetia wito gani kwa Tanzania, lakini nyinyi kama Nyamonge Sport kitu gani ambacho imekilengwa hasa?
Sisi kama Nyamonge kwa kuanzia bonanza hili pia tunawapa watu hamasa kwamba hata watu wenye changamoto kama hizi za kutokuona sio wa kufichwa ndani. Kuna michezo kama hii ambayo inatukutanisha, tunakuwa kitu kimoja, inaleta upendo na nini. Sisi kama Nyamonge Queens pia tunataka tuhamasishe watu ambao tunataka mjitokeze kwa wingi siku hiyo ya bonanza, mimi mwezi wa 5 ambao tutakuwa na bonanza, tunataka watu wajitokeze kwa wingi, lakini pia tuwatoe watoto wenye changamoto hizo, tuje tushiriki huku. Kwa sababu ulemavu au kutokuona kutokusikia hakuwezi kumzuia mtu kufika kwenye ndoto zake ama kuishi maisha yake.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba wale watoto ambao wanafichwa ndani ni lazima pia waweze kuonekana kwenye jamii.
Kabisa kabisa. Tu wanastahili kuja na wenyewe wanatakiwa waishi maisha, waje watu washirikiane na sisi. Tunawakaribisha sana.
Mratibu, neno moja ya kumalizia kwa Watanzania ambao watazama interview hii, lakini pia kuhusiana na Nyamonge Sport, kwa kumalizia tu kwa ufupi, zungumza na Watanzania.
Mimi kama mratibu wa Nyamonge Sports napenda kuwakaribisha wazazi wa watoto wao wawete katika tamasha letu lenye wenye ulemavu wa macho. Tamasha itafanyika kuanzia huu mwezi wa 5, tutafanyikia Twalipo. Napenda kuwakaribisha sana, karibuni sana katika tamasha yetu ya Nyamonge Sports. Karibuni sana.
Shukrani sana.
Asante.
Kwanza mimi nimefurahi sana kufika maeneo haya kuwa pamoja na watoto. Nimefurahi sana kwa sababu hawa watu wanahitaji uhitaji.
Sawa sawa.
Wanahitaji uhitaji. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kutokana na wenzetu ambao waliofika kuwaona.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo tunashukuru sana.
Sawa, neno moja kwa watu ambao watakaokuja kwenye bonanza la Nyamonge Sports kwamba kuna mchezo wa walemavu wa macho. Nini cha kuambia Watanzania ambao watakaokuja kwenye tamasha?
Yaani naombea wakusanyike tu, waje kwa wingi kwa kweli. Waje kwa wingi ili tushirikiane nao. Asanteni sana.
Asante sana mama. Sawa. Mambo vipi dada?
Safi, mambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Naamini Adamu.
Umependeza.
Asante.
Sema na uzuri unachangia.
Na uzuri unachangia.
Na mimi nimependeza eh.
Sana sana
Asante sana. Mchango wako kuhusiana na tukio la leo lililofanyika hapa, wewe kama wewe, kama mama pia, lakini pia kama mwanamke, una nini cha kuzungumza kwenye jamii?
Kwanza nimefarijika sana kwa pamoja na watoto wangu, wengine wajukuu zangu, maana ni wadogo sana. Nimeona furaha zao, wamefurahi, wanahitaji uhitaji wa watu kama sisi, na nilikuwa naomba na wengine nao pia ambao wataona kitu kama hicho waguswe, wawe wanakuja kuangalia watoto mara kwa mara. Wanahitaji sana mapenzi ya wazazi, tena wa kike. Yaani wazazi wa kike ndio muhimu zaidi.
Sawa, Nyamonge mlifikiria nini mkaona hapana, lazima tufike kwa Watoto wetu ama wajukuu zetu kama wanavyosema ma uncles kwa ajili ya kujumuika nao na nini na vitu kama hivyo. Mlifikiria nini kwa uchache?
Tulifikiria vingi kwa sababu tuna watoto wengine majumbani kwetu tunaishi nao. Kwa hiyo tunaona kwamba wanatamani, wana furaha. Kwa hiyo tukasema furaha hizi ambazo tunashare nao watoto wa majumbani, tushare na watoto ambao wana ulemavu wa macho.
Asante sana mama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Tina.
By the way, hongera sana kwa kupendeza Tina leo.
Nashukuru.
Okay. Sawa Tina, tumeona leo Nyamonge mmekuja kwenye taasisi ama shule ya walemavu wa masikio, si ndio? Yes, ni viziwi, si ndio? Na mmekuja kujaribu kushare nao furaha, kushare nao upendo na vitu kama hivyo. Nini cha kuambia pia Watanzania wengine?
Wajifunze kupitia wengine, kupitia sisi yani.
Okay.
Kutoa ni moyo jamani, sio utajiri.
Okay, sawa. Tina, tunajua Nyamonge Sports mna bonanza mwezi huu wa 5. Bonanza hilo linahusisha wa timu ya mpira, si ndio? Ya walemavu wa macho. Watanzania wengi, kuna baadhi ya Watanzania hawajajua walemavu wa macho kama wanaweza wakacheza mpira. Wewe unawaambia nini Watanzania kwenye kuelekea tamasha hilo?
Ninachopenda kuambia kwamba karibuni sana, mjionee kwa macho, msitake kuhadisiwa au msipende kuhisi. Karibuni mjionee kwa macho kwamba wanaweza.
Wewe siku hiyo utakuwepo?
Lazima niwepo.
Utakuwepo kama nani wewe siku hiyo?
Mimi ni mdau, ni shabiki na mpenda michezo.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Iris.
Iris, umependeza sana.
Asante.
Na uzuri unachangia wanasemaga, si ndio? Sawa, sawa. Tunajua Watanzania wenye uwezo ni wengi, lakini pia wengi wamekuwa wanashindwa kuwafikia wenye uhitaji, si ndio? Nyinyi kama Nyamonge Sports leo mmekuja timu nzima kwenye kituo hichi kwa ajili ya kushare nao furaha, lakini kushare nao upendo. Una nini cha kuwaambia Watanzania wenye uwezo?
Vya kuambia viko vingi. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo na kunipa kibali kushiriki maeneo haya, eneo hili kwa pamoja. Ila napenda kuwahamasisha na wengine na wengine ili wapate kuja sehemu hii kuwatembelea ndugu zetu, ili tuwe kitu kimoja, tuwe tuna utamaduni wa kupendana sisi kwa sisi.
Sawa sawa. Sharifa, umepewa zawadi leo?
Nimepewa zawadi.
Ipo wapi zawadi yako?
Yeah.
Bwana, hii ni zawadi ambayo umepewa, na wakati unapewa zawadi ulikuwa una feel vipi?
Nilikuwa najisikia vizuri sana.
Jisikia vizuri sana eh?
Ndio.
Sawa, na hebu cha mwisho cha kuwaambia pia watoto, jaribu kuwasihi watoto sasa. Najua kuna wengine wapo majumbani wanakata tamaa, umeelewa, sijui wakiwa na ulemavu aidha wa macho ama masikio. Washauri kidogo kama dada, kama mama pia.
Waje kwa wingi kujiunga na wenzao, yani wasiogope. Yani waje kwa wingi kushirikiana na wenzao.
Tamasha unalizungumziaje? Sikio utakuwa kwenye tamasha?
Muhimu kufika.
Unawaambia Tanzania waje kwa wingi?
Waje, yani waje, tuwe pamoja.
Burudani zitakuwepo Au sio?
kama zote.
Bwana, nipo na wadau wa Nyamonge Sports. Neno la mwisho sasa, tuanze kwa dada. Neno la mwisho tu lolote lile la kuambia Watanzania.
Tushirikiane, tuwe na umoja, tupendane. Hiyo naona. Na siku hiyo tujumuike kwa pamoja bila kukosa.
Tushirikiane, tuwe na umoja, tupendane. Namaanisha hata dada pia anipende mimi, ama wewe unipende mimi pia nikupende wewe. Sharifa, leo unasemaje neno lako?
Mimi nawaambia wawe na moyo wa kutoa. Ipo.
Tuwe na moyo wa kutoa. Hilo neno kutoka kwa Sharifa. Nikwambia asante kwa kufuatilia Miujiza TV, lakini pia asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe Miujiza TV, tayari umesha tufollow kupitia Instagram na TikTok @MiujizaTV. Nikwambia asante sana Panga Bay, asante sana Mabati Zone Tanzania, au jamaa wauzaji wa mabati ya aina zote. Nikwambie tu wana mgongo mdogo, mgongo mpana, kigae na vigae. Kama bado hujaezeka ama umeezeka ama ndugu yako anahitaji bati, kampuni ni moja tu Tanzania, Mabati Zone Tanzania. Endelea kuwatafuta kwenye Instagram, lakini endelea kupiga simu kupitia namba ambazo zinapita hapo chini, utanishukuru baadaye. Asante.
Subscribe Miujiza TV.